Sisi kama binadamu, afu sisi ni wanaume. Huenda niliteleza mara ya kwanza pale. Hivyo mimi nimerudi saizi tena unisaidie. Nahitaji umuue mzee wangu na kupatia pesa yoyote ile unayohitaji. Kama ni mali tunaweza kugawa pasu kwa pasu. Kwa sababu pale kuna mali nyingi.
Yaani kama dili za kuua mwanangu, mimi na dili kibao, afu dili za maana. Sio dili zako nyeupe, dili feki. Nafanya michongo na michongo kibao. Unaenda kuchanganya mwenyewe afu lawama unaniletea mimi. Afu naenda ni kodi ya kijeshi, kitoto kimoja kilembo kilembo. Sikaa nandi tu yule. Sikia. Awamu nyingine ukiletea watoto warembo kama hao hapo, mimi ni futa tu. Na kuteleza kadidi. P, nadhani umeshaelewa. Afu kingine mwanangu, wewe mtoto wa kiume. Kuletea pigo za kimama na wewe siku moja hivyo hivyo takufanyia. Naomba uniteme. Sitaki dili yako yoyote. Fanya mwenyewe.
Usela wa nywele kanajiona kamewini. Kajitu kenyewe kanatembea hivi. Kwanza hata upepo ukija kanaenda. Sema nini? Yule mzee mimi namuweza. Yule naenda kummaliza mimi mwenyewe. Zile mali lazima nizimiliki. Situmii tena sumu wala dawa. Nguvu zangu mimi mwenyewe. Naona unajikuta wewe ni mwamba. Nunda. Unaingilia hadi sehemu ambazo hazikuhusu.
Kwa hiyo kaka, hiyo ndo salamu.
Unahisi nina muda wa salamu? Alafu mimi sio kaka yako. Wewe kwa umri wako ukijitazama huo, unafaa kuwa dada yangu. Ushazidi mpaka makamu ya babangu. Unafaa kuwa bibi. Alafu kingine, kwa nini uingilie mambo ambayo hayakuhusu? Haya, umejitia kidedea, umeenda kumwambia mama kwamba mimi nataka nimuue mzee. Una uhakika na hicho kitu?
Kwa hiyo unachokifanya unaona uko sahihi kabisa.
Niwe nafanya kibaya, kiwe kizuri, hayakuhusu. Hebu naomba unisikilize kwa makini. Hayo maneno yako unayoongea, chunga kabisa, sio unaongea tu mradi. Wewe ulinikamata, uliniona, alafu wewe mbona unashindwa kuzingatia mambo yako ya kifamilia huko? Una ndoa ambayo inayumba yumba.
Mimi najua kila kitu na huwezi kunifanya chochote kwa sababu najua ukweli.
Ah? Unahisi mimi nashindwa?
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Una bahati sana mwanangu. Sekela sio mtu mzuri. Sekela ni ana ulinzi mkubwa. Pale dada yenu anamiliki nyoka. Jitazame kwanza ulivyo. Sasa hivi tungekuwa tunalia, tunaomboleza kifo chako, maana kile kiumbe kingekumeza wewe.
Ina maana hivi kwanza baba hapa nimefikaje fikaje?
Hupaswi kujua kwa sasa. Nenda kafanya shughuli zako. Ina maana Sekela anahitaji kuua watoto wangu? Hapana, sitokubali. Maana watoto wangu bado nawapenda sana. Sitokubaliana na hilo.
Afadhali nilipokuona, yaani afadhali sana nilipokuona. Nataka uniambie kaka yako sijui ndugu yako huyo Kabigi yuko wapi? Yaani Kabigi yuko wapi? Nataka uniambie, usinikodolee mimacho alafu naongea na wewe. Kabigi yuko wapi?
We mbona kama mshenzi? Mbona kama una akili timamu wewe nguruwe poli mimba ya paka wewe? Eh? Unakurupuka tukabigi yuko wapi? Hebu mama sikia, na hata kama haleluya kanisani.
Ukinisogelea tu nitakupiga overtake na mtalimbo hadi ushike adabu wewe.
Nachotaka uniambie Kabigi yuko wapi?
Usiniletee hizo wei zako hizo, sawa? Mama, nitakutandika. Kwanza hiyo wei, wanawake wote sasa hivi mnapigwa wei kila sehemu. Kabigi amekupiga wei. Umeenda sijui kwa bwana gani amekupiga wei. Na bado na mimi ukiniletea tu mimi nakupiga wei. Sasa hivi nikishakupiga wei, hii inakuwa far away mama. Tunaenda mbali kimaisha.
Huyo ndugu yako kunifananisha mimi na yule kikaragosi wake. Ananionaje mimi mbwa? Yaani hey. Wakunifananisha mimi na kikaragosi chake huyo.
Sasa sikia. Wewe ndio uliutaka, basi umeupata mama. Sasa yule jamaa mimi nikuibie tu siri. Wewe uliutaka umeupata. Na yule anatembeza mtalimbo, yaani ukisikiaga ile nyimbo nalia mtalimbo umelala jolo, ndio yule jamaa. Kalaza mtalimbo jolo kwako, kalaza kwa yule mama aliyokutandika. Hiyo ishapita. Understand?
Unasemaje wewe? Unajua ni jinsi gani yule amenikosea mimi? Unajua? Ha. Hivi hujanielewa eh? Kumbe hujanisoma. Tutasomana. Yaani nakwambia hivi, hii kesi inaendelea. Hivi varangati linaendelea, tutakutana.
Hivi aka ni kama mwanamke au bondia? Kama kalimlaza mwanamke mwenzake vile na kipigo, kanajua mimi katanilaza. Ukinilaza inavimba. Haya, ukikalia umekula kitu. Eh? Yaani ni kama bomu la nyuklia, ukigusa tu imefyatuka. Huu ni mshale mama, usiulete dharau. Hey, nimekula karanga, nimekula miogo. Na juzi nimekunywa mchuzi wa pweza. Na miaka hii mitatu unaniletea dharau mimi? Pambania huko huko pumbavu, nenda mwana kwenda wewe. Na ukiuleta mbona nitaula?
Habari shemu. Bwana Madevu vipi, nimemkuta?
Madevu. I see, yani kama unavyojua shemeji yangu. Anatokaga, aagi, au jua anaenda wapi, yani ndio hivyo. Ametoka muda mrefu sana.
Nilikuwa na shida naye sana yani. Sasa sijui nampataje.
Labda hata ukija hata kesho au baadaye, siku nyingine hivyo tu shemeji yangu. Unajua tena yeye mambo yake.
Haya shemeji yangu. Lakini mko salama kabisa.
Si tuko sawa, tuko salama kabisa shemeji yangu.
Sawa. Mimi naenda, ila akirudi mwambie nilikuwa namtafuta. Anitafute yani.
Haya.
Ni sahihi unachozungumza kwa sababu kweli sikuwepo nyumbani. Lakini kuna mambo mengi sana yanaendelea juu yangu. Na wewe mwenyewe unafahamu kabisa fika siwezi kupitisha siku moja pasipokuwa wewe kukuona. Na hichi kimetokea, ujue kuna changamoto kuja. Sasa hivi sielewi. Yaani sielewi kabisa. Kwa sababu gani? Ilitokea mtafaruku mimi na mke wangu pale nyumbani. Lakini ule mtafaruku ulipotokea, kuna kitu kimekuja kimetokea ghafla kwangu.
Nenga mikono yako, weka mwanangu mwanangu wewe. Mimi nimetoka muda wote kule na kusubiria maji ya kuoga mpaka sasa hivi uko hapo unaongea na kinyago spirit wako. Hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu? Mimi nachelewa kazini muda wote.
Nakuheshimu sana bwana Madevu. Nakuheshimu. Don't you dare kumuita mtoto wangu kinyago.
Hey!
Wewe Juma, ngoja.